Bana ule ubishani wetu wa nani mwenye nguvu kibiashara kati ya Majizo na Diamond Platnumz, niseme tu umekwenda kufikia tamati, hasa baada ya sisi wenyewe kujidhihirishia ndani ya bunge ambalo walikutana Majizo na Diamond uso kwa uso. Unajua nini kilitokea? Basi ungana na mimi kunisikiliza sambamba na kuitazama video iliyo mbele yako. Bana, Diamond Platnumz na Majizo wamekutana uso kwa uso, na ndani ya bunge ilitokea muda na wakati ambapo spika alitakiwa kusoma majina ya wafanya biashara, ambapo Diamond Platnumz pamoja na Majizo mwenyewe pamoja na wengine majina yao tukayasikia. Unajua sasa nini kilijidhihirisha? Diamond Platnumz alipigiwa makofi zaidi kuliko Majizo. Aliposimama Diamond Platnumz, shangwe iliyoje ilijaa ndani ya bunge. Sasa unajua ina maana gani hiyo? Ungana na mimi. Bana, kama tunavyojua wabunge ni watu fulani wenye nguvu hivi, na ukisimama nao wewe kama mfanyabiashara, basi unamaanisha kuwa wewe ni mfanyabiashara mwenye power kubwa katika biashara. Sasa tukimwangalia Majizo pamoja na Diamond Platnumz, iwapo Diamond Platnumz ana sapoti kubwa kutoka kwa wabunge, basi inamaanisha biashara zake ni rahisi kufanikiwa. Basi ule ubishani wetu wa nani mwenye nguvu zaidi kibiashara kati ya Majizo na Diamond Platnumz umefikia tamati baada ya kuona sapoti kubwa aliyokuwa nayo kutoka kwa wabunge wenyewe. Bana, hebu nisipotezee muda, unaweza ukatazama video hii na pia ukajionea mwenyewe, ukatoa comment kuhusiana na video inavyoonekana. Ila nikukumbushe tu kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa ya Eko TV. Ni mimi mtangazaji wako Dan Ruizi 360, yani 360.
Ndugu Francis Tisa Majizo, mkurugenzi mtendaji wa EFM na TVE. Ndugu Nasibu Abduli, mkurugenzi mkuu taasisi ya Wasafi Media Diamond Platnumz. Asanteni, asanteni.